Serikali Tanzania, lakini profesa anakataa. Na ndio wasomi ambao tunawategemea sisi watusemee, na sisi mwanunua, lakini bado karia zao wameshazikataa. Sasa kuna haja gani wewe kijana kama profesa ambaye amekufundisha yeye ameshakusaliti, alafu wewe unakuwa na raha gani ya kukaa ndani na kusema kwamba tarehe 9 kuna watu ambao watatoka? Wewe unatakiwa utoke. Mimi nasisitiza kwamba tarehe 9 uwe umeoa au hujaoa kijana, utakapokuwepo ndo sehemu ambayo wewe itakiwa familia yako iwepo. Kama tunakutana ni posta, wote tukutane posta. Hapo ulipo ndo usalama wako kwa hiyo siku. Na nakwambia hakuna mtu ambaye atapigwa. CCM mpaka hapo ilipofikia imeshakosa viongozi, hawana uhalali wa viongozi. Juzi hapa nilikuwa najaribu kuangalia ni CCM imejaribu kununua viongozi mpaka vyama pinzani, lakini mpaka saizi hakuna kitu ambacho kinafanyika. Kijana, jitafakari. Kijana, ni muda wako kujichunguza mara mbili mara mbili. Uliobakia ni muda mdogo sana. CCM haina utajiri wa viongozi. Angalia, angalia. Wewe saizi bunge limekosa sifa, hata hamu ya kusikiza bunge hakuna. Tofauti na siasa ambayo tulikuwa tunafuatia sisi 2015 kushuka miaka ya chini. Unakaa mpaka unasikiza bajeti yote. Nani kasikiza bajeti mpaka saizi? Mimi hapa nakutajia bajeti hapa nilikuwa naifuatilia kwamba alikuwa anataka nini. Hamna kitu cha maana cha kusoma humu ndani. Watu wenye sifa za
Si mchangiaji inatosha, mchangiaji inatosha kwa sababu hamjikiti sana kwenye maandamano.
nashukuru sana.
Sasa mkianza mambo ya bajeti iko, yani mngekuwa mnajikita kwanza, hayo tutakuja kuyafanya tukishakomboa nchi. Mngekuwa mnajikita ile kama pale nilipokuwa napajazia mimi kwamba tokeni kwenye maandamano, kuna barua za mabalozi wote wameweka, kuna mabarua wamepewa wakuu wa majeshi, kuna barua iko kwa ofisi ya rais. Kwa hiyo hakuna mtu atakayepigwa. Yaani hapa ndo tungekuwa tunapakandamiza kweli kweli. Yaani tukianza kukandamiza mabajeti manini, kama vile tutakuwa watu hawataelewa. Yaani hapa tunachotaka nini? Idadi ya watu wakiwa wengi ndani ya mji ndipo tunaenda kuzitengeneza hizo bajeti zetu. Yaani watu wakiwa wengi ile mjini siku hiyo, mshike mshike.
Kaka Sama, naomba sinijazie kitu kimoja kabla sijaondoka.
Hiyo ndo muda wako umeisha, yani muda wako ndo umeshaisha hivyo, kwa sababu kujikita hapo.
Sasa nijazie
Yaani nilikuwa nakufundisha tu, siku nyingine ukipata nafasi itumie hivyo, kwa sababu tuna wiki mbili tu saizi. Tuna wiki mbili tu. Kwa hiyo sio mbaya, ukipanda tena utakuja ujazie.
nashukuru sana.
Karibu Mr. Fares.
Asante sana brother Sama.
Hebu subiri kwanza Fares. Ilikuwa ni zamu yako huko Nuru. Nuru upo?
Ngoja niulize kama kuna wachangiaji hapa. Wapendwa, kuna mchangiaji hapa TikTok.
Yes, ndio.
Freedom, karibu. Dakika zako mbili.
Okay, asante sana Kanuru na Kasama. Ningependa niende moja kwa moja kwenye swala ambalo liko mbele yetu tarehe 9, lakini nitamani tujifunze pia kwa kile ambacho kilitokea tarehe 29, iwe ni darasa kwa tunachoenda kukifanya sasa hivi. Kuna kitu kimoja ambacho ningetamani this time tukifanye kwa ubora zaidi. Kwa mfano wengi tunapigania kusema kuna kelele kidogo. Yes. Tunajua wote tunaongelea habari ya mabango, lakini nitamani tufahamu ya kwamba mabango kama mabango hatuandiki ili tumuonyeshe Samia ama mtu yoyote ndani ya nchi, kwa sababu hiyo haki ndani ya nchi hatuwezi kuipata. Kwa hiyo tunaandika ili dunia ione nini madai yetu, nini kilio chetu, nini kelele yetu. Kwa hiyo kama kuna wale ambao wanaweza kaandika kwa Kiingereza, ningesisitiza sana hapo kwamba kiandikwe Kiingereza, kiandikwe Kiingereza, kwa sababu tunataka tuiambie dunia hiyo haki hatuwezi kuipata ndani, ni ili dunia ione nini kilio chetu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, ningetamani sana kwa wale ambao mko na platform kama Kaka Nurvaz na wengine wengi ambao mnakuwa mnahamasisha, angalau mngekuwa na message moja kwa wakati mmoja, mngekuwa na organization fulani ambayo kama mna jambo moja mnalitupia, kila mmoja anatupia hilo jambo kwenye maeneo yake, kwa sababu last time niliona kila mmoja anaelekeza hili, anaelekeza hili, na hata hawa machawa walitumia hiyo nafasi kuwavuruga watu. Walikuwa wanakuja kwenye comment pale sema twendeni Kimara, twendeni huku, kwa unakuta watu wanachanganyikiwa, hawajui wapi waende. Kwa hiyo na ningetamani labda angalau mngekuwa na kaumoja fulani Wale wote ambao mnajijua ni mamoderator, kwamba hata mkitupia kama ni WhatsApp namba mnatupia, jamani tuambie watu waende hapa, kila mmoja anatupia kwa nakuta hatui na ile kuchanganyikiwa, niende huku si niende huku. Kwa hiyo ni kitu ambacho nitamani niongezee hapo kwenye hilo. Lakini kwa kumalizia, naombeni jamani tuelewe ya kwamba hawa watu ukiona wanatuuzia uoga, maanake hiyo ndo product walionayo wao wenyewe, ndo waoga, sio sisi. Yaani yeyote anayekuuzia product, hiyo ndo product alionayo yeye, ni muoga. Kuna kitu hataki wewe ukijue, kuna kitu anakificha, anajua ukikijua hicho itamgharimu. Ndio maana wako tayari kuua, wako tayari kufanya chochote. Sasa hii inatujulisha nini ndugu zanguni? Tunafahamu ya kwamba kwa kuwa wamekwisha kufanya hicho kitu, hawana hiyo nguvu tena, kwa sababu dunia yote imewafanyaje? Imewageuka. Walitegemea haya mambo watayaficha, kwa hiyo dunia yote imewageuka sasa hivi. Kwa hiyo maandamano yanayokuja hawawezi, hawana hiyo power, hawana hiyo nguvu. Nguvu iko kwetu sisi. Ninaongea na nyinyi, mimi niko duniani, siko hapo Tanzania. Ninaelewa ninachowaambia. Dunia inawatazama huko Tanzania, jamani, msituangushe. Dunia inangoja, watu wana uchungu kuliko nyinyi huko. Kwa hiyo nyinyi msije mkaanza kuogopa ogopa kwamba si itakuwaje tu. Hapana, tuko nyuma yenu. Dunia wanashangaa hata kinachotokea hapo Tanzania, wako pamoja na nyinyi. Kwa hiyo naombeni jamani, tusiogope. Sisi wengine tulikuwa tunafuatilia kwa mbali, kutoka mbali tuliko, lakini tulikuwa tunaona hivyo vitu watu wanavyohangaika, tukaona hivi vitu ni vitu nadhani tuvirekebishe. Kwa mabango tuzingatie, ya angalau sio vibaya hata kutoa Kiswahili mengi au nini Kiingereza, ili dunia ipate kuona, lakini moderators pia muwe na kaumoja fulani katika kutoa mawasiliano.
Cliff, mbona umeshuka?
Jamani, shukrani, Mungu awabariki.
Umemwaga nondo safi sana and God bless you. Umeongea vitu vya maana na vitu vya muhimu sana. Freedom. Nafikiri mmesikia hiyo.
Kaka Nuru Samani, sasa niongeze kitu kamoja tu, nimekumbuka kitu.
Yo.
Naomba pia nisisitize ndugu zanguni, naomba muelewe hiki tunachokifanya sio jambo tu la sasa hivi, hii ni movement. Sio sisi tunaanza tu, hapana, ni movement inapita duniani kote. Mwaka 1959 mpaka 1964 nchi takriban duniani 25 zilipata uhuru. Takriban 25 duniani kwa miaka mitano. Ndani ya miaka mitano hii tumeona toka 2020 mpaka 2025. Mnaona Afrika kupu zimetokea wapi, kila kona maandamano. Ni kwamba kuna kilio cha mabadiliko. Kwa hiyo hii ni ishara inatuambia na sisi tuko ndani ya nini? Ya hiyo movement ni sasa. Ule kuzaliwa kwa mara ya pili kwa Afrika, kuzaliwa kwa mara ya pili kwa Tanzania. Ni lazima tupie. Ndio maana tumeangukia nini? Siku ya nini? Ya uhuru. Ndio tunaenda hiyo tarehe 9. Kwa hiyo ni ufunguo fulani kwa wale waliokuwa wanaomwamini Mungu, ni funguo fulani ya kiroho. Twende hiyo siku jamani. Mungu awabariki. Niishie hapa.
Shahidi karibu. Dakika 2. Shahidi. Shahidi yani shahidi ulikuwa unaomba kuongea, umepanda hapa juu nakwambia mute, unmute, umenyamaza. Shahidi, what is wrong with you brother? Are you serious? Hebu mshusheni huyu jamaa. Yaani unaomba kupanda afu unakuja una mute tena. Muda wote ulikuwa unang'ang'ana unataka kuongea. Haya umepanda tunakwambia chukua mic. You are muting. Why are you muting? Okay. Zehu. Zehu. Umemute na wewe.
Yes. Okay, no, niko serious.
Kweni serious basi. Kama mko hapa mnapanda hapa juu, kweni karibu basi.
Yeah, Nurvazi. Nurvazi, jamani, habari zenu kwanza. Nurvazi, nakupenda mdogo wangu, nimependa, ninafuatilia sana kwa karibu vitu nafanya.
Shukrani.
Jua mimi huwa sio mtu anakurupuka, ni mtu naenda nafuatilia. Naomba, najua na dakika 2 sitaki kuwachosha, lakini na kinondo mnataka nitapiga tu, nondo zangu zinaua.
Karibu kaka.
Haya, cha kwanza mimi nashukuru Mungu, mimi ni Mtanzania ambaye Nimebahatika kuwa na watu huna hata akili. Abidi anaongea na watoto, mnasikia wanaongea na familia, unasema ni AI na familia. What the fuck is that, man? Yaani vitu vya upumbavu ya vijinga. Wewe sio ni mtu anaongea, wewe ni mtu mwenye kichwa na akili, anakuambia, anakuonyesha hivi vitu. Hivyo vitu ukitaka kuvifanya sio tunavifanya vizuri. Na nikwambie tu tunamlinda huyo dogo vizuri sana, analindwa vizuri. Huwezi mguse huyo usikie moto utakaoona. Wacha tu anasema anamwamini Mungu, lakini wewe mguse mkamfanyie chochote itakuwa shida. Tunachotaka kusema hivi, Tanzania sasa hivi wafike mahali waelewe wanapambana na roho, yaani maandamano ni siri ya Mungu, sauti ya wetu, sauti ya Mungu. Maandamano sio kitu kibaya. Nimefurahi sana alichoongea, ni msifu nani waziri aliongea asema hivi maandamano ni kitu cha kikatiba. Kuua watu hiyo ni kitu ameongea. Sasa mwe mnakamata hayo maneno, anasema ndio mueleza, aha, ni hivyo. Kumbe una akili. Sasa unapoanza kuonyesha kwamba yani unadimini jambo kubwa, unaliweka chini, alafu haya mambo mengine ya kitoto, manyumba, manini manini, mtu arudishwi. Mtu amekufa. Tumeona wewe, inatakiwa hao watu wawekee nusu mlingoti. Unanielewa? Nusu mlingoti unatakiwa ushuke. Hakuna nusu mlingoti, watu wamekufa Tanzania. Wakifa marais, wakifa nani, unaweka nusu mlingoti. That's stupidity. Weka nusu mlingoti hapo tuone unamaanisha. Watu wameumwa, wameumia, wana nini? Weka nusu mlingoti tuone kweli. Umeshaona nusu mlingoti imewekwa? Hakuna. Hiyo haujaisikia. Sasa sisi tunatafakari kwa mbali. Kwa hiyo tunaona hivi kweli hakuna haki. Sasa unajua kama mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu, na siku ya uhuru huwa ni mara moja. Mnayo chance moja tu hii hapa. Mkiivuruga hii, nyie msitoke basi, mkae hivyo msikize upumbavu, mle ubwabwa, sasa nini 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 mpewe, muangalie kitu kinachotokea, kwa sababu kila mtu anapenda, hakuna mtu anataka kutoka kwenye madaraka. Usifikiri kwamba hivi unafurahisha. Ndio maana naambiwa hasikii, sura ya kiziwi hasikii, kwa hiyo hasikilizi hivi.
My brother, nashukuru sana.
Tokeni, nendeni mkaandamane kwa amani, mwache vurugu, acheni maandamano ya kitoto ya kuchoma ya kufanya. Andamane kwa vurugu, watu wakikuwaletea vurugu tuangalie, hakuna mtu atawapiga risasi, hakuna. Safari hii mimi nakuhakikishia hakuna mtu.
Nashukuru sana.
Asante, amani iwe kwenu.
Shukrani sana.
Taongea na Nurvazi baadaye atawapa mengineo.
Sawa. Thank you so much. Naomba nimalizie mtu mwingine hapa kwenye live yangu, alafu tutaenda kwa Sama. Lakini kabla ya hapo kuna mtu anaitwa Cliff. Cliff, nimekupandisha. Ubaya uzuri wa Instagram, ukimrequest mtu ukaminvite akidecline inaonyesha hapo umedecline. Kwa hiyo nani wewe nimeku request, nimeku invite hapo umedecline kama mara mbili hivi. Sijaelewa dhumuni lako ni nini. Anyway, I am nani sijui. Karibu. Hello. Anaitwa nani? Anaitwa I am nani huyo? I am daughter of Africa.
Hello.
Karibu daughter of Africa.
Hello kaka Nuru, asante kwa kunikaribisha. Kaka Sama, asante pia kwa juhudi mnazozifanya. Habil pia tunashukuru mtoto wetu, tumeona juhudi zako na tunazishukuru sana. Nilikuwa tu nataka niseme kitu kimoja kwamba kwanza tunatoa heshima kwa vifo vyote vya wapendwa wetu, watoto wetu ambao walijitolea kwenda kutafuta haki ya nchi yao na haki zao za kimsingi. Unfortunately, nchi walioenda kuipigania ni nchi ambayo bado inatawaliwa na watu wenye urafi wa madaraka. Nataka tu niseme kwamba zile roho ambazo ziliuliwa na risasi sio roho nyepesi, sio roho za watoto masikini, Zile roho ni roho very very powerful, ni powerful soul ambazo zilijua hii movement, zikaamua kuchagua hii mission, hii cause, na kusema mimi nitatoka na mimi nitajitoa kwa sababu ya kila mtu nyuma yangu.
Poa Terry.
Kwa hiyo nataka tu niseme hivi, pamoja na kwamba tumekosa na tumepoteza hawa watoto, hii iwe changamoto kwetu sisi, kwa sababu hiki walichokianzisha sio kitu kidogo katika ulimwengu wa kiroho. These are not a victim, these are powerful souls ambazo ziliamua kwa pamoja zikasema we are going to shift the consciousness ya Afrika na Tanzania. Ile uonevu ambao umetokea more than 60 years, sio kwamba tu vitu vinatokea randomly tu, kwamba vinatokea tu watu wakaamua. Hapana, hii ni collective consciousness ambapo roho zote hizi, haya maumivu kila mtu amekuwa anashikilia generation na generation, babu zetu na mababu zetu wamepata haya maumivu. Sasa ikatokea kwamba hii generation ikasema, mimi mmevumilia mkaweka ndani, sisi tunatoka. Kwa hiyo nashauri na nasema tusibaki nyuma. If we will not show up again, itakuwa tumepoteza yani hii minute, hii chance, hii opportunity ya kushift hii mindset ya Watanzania kutoka kwenye ile fear ambayo tumetendewa, tumewekewa toka tukiwa wadogo. Umeelewa? Mimi nakumbuka nilipokuwa mdogo nashangaa, yani tunakimbia tu polisi. Unamwona polisi unakimbia, unaenda unaingia ndani unajificha. Kwani what have you done wrong? Kwa nini ujifiche? Wakati polisi yuko pale kukulinda wewe. Kwa nini wewe mtoto mdogo, tukiwa wadogo kabisa hivi tukiona polisi tunakimbia? Umefanya kosa gani? Umeona hiyo fear ambayo tulikuwa tumewekewa toka tukiwa wadogo, eh? Hakuna weapon ambayo ni kubwa na yenye nguvu kuliko nuclear bomb. Fear. If you want to control people, you put fear in them. Hawatafanya chochote kile, watakusikiliza tu wewe, watakuogopa, watakuogopa, watakuogopa. Na hii pia ambayo tulikuwa nayo kwenye Tanzania toka tuko wadogo, tunaogopa kuongea, tunaogopa kusema. Sasa hii generation ya sasa hivi ni tofauti, kwa sababu ukiangalia Tanzania wengi sana hata kuexpress their own feelings wanaogopa. Wanasema sema, kama kitu kinakusumbua sema, kwani tatizo nini? Hamna shida, hamna shida, itakuwa sawa tu, Mungu yupo, Mungu yupo. Kila kitu sisi tunamwachia Mungu. God has given you the power to hold a serpent. Si ndio Biblia inatuambia hivyo? Eh? Umshike nyoka hivi. Umepewa mamlaka. Mungu yuko hapa, lakini wewe ndio umepewa hii mamlaka hapa duniani. You can create or destroy. Wewe you have that power within you. Lakini mamlaka na government nyingi zinataka kuonyesha kwamba wewe ni victim, wewe huna power yoyote, wewe ndio utasikiliza wale wanasema nini. Sasa ukijiuliza nani kakuweka wewe pale juu? Ni sisi ndio tumekuweka pale juu, lakini ukiwaweka pale juu wanarudi chini. Sasa wanataka kuonyesha kwamba wewe you can never survive na wewe you're powerless without them. Mimi nimekuja Marekani na miaka mingi sasa hivi, nimefika hapa nataka kusoma what? Business administration. Nikikwambia madarasa niliambiwa nichukue, mimi mwenyewe nashangaa what those classes has to do with business administration. Wanataka usome government 1, American government 1, wanataka and 2, wanataka usome history 1, American history, oh dunia, no, American history 1 and 2, ujue historia yao, ujue system ya government yao, alafu eti naenda kusomea psychology. Eh? Nahitaji darasa la psychology la nini? Mimi naenda kufanya business administration. Guess what? Wote hata unaenda kusomea mechanics utasoma psychology. Unaenda kusomea sijui kusomea vyuma utasoma psychology. Unaenda sijui kusomea mambo ya ukulima, agriculture sijui nini, utasomea psychology. Unaenda kusomea mambo ya magari, board working sijui